Itafanyika Zanzibar no doubt, kwa sababu ndo wawakilishi pekee wa taifa hili kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kama sisi wa Tanzania tuna kila sababu ya kumtakia kila laheri Simba Sports Club hiyo tarehe 20 kwenye mchezo huo, kwa sababu wao wakishinda nchi inafurahi, wakifanya vizuri pia na nchi inafanya vizuri kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima tuungane wote kwa pamoja kama Watanzania kuwatakia kila laheri Simba Sports Club. Baada ya hapo shughuli ya kitaifa ikishamalizika Zanzibari, shughuli nyingine ya kitaifa ni Babati.
Ndio. Simba na kumbukumbu mbaya kidogo nanyi waliofika pale Tanzania kwa raha.
Yes, Tanzanite kwa raha.
Mliwafanyia ubaya ubwela.
Nafikiri wakiyakumbuka yale watarekebisha makosa kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu sisi na Stellenbosch ni kama tunafanana fanana namna yetu ya uchezaji. Kwa hiyo wakiutumia mchezo wetu kama njia ya kujifunza kile ambacho kilitokea Tanzanite kwa raha Babati, basi naamini watafanya vizuri na sisi kama Watanzania kwa ujumla wake tutafurahi. Mimi binafsi nawatakia heri Simba, wafanye vizuri kwenye huo mchezo, washinde. So heri tu, yani washinde chuma nyingi, ili wakienda kule Afrika Kusini basi mambo yakawe ni mepesi.
Kwa hiyo nyinyi mnajifananisha na wale Stellenbosch.
Sisi ni kama Stellenbosch,
Kwani Stellenbosch wanacheza mpira wa gani na ninyi mnacheza mpira wa gani?
si mpira wa spidi, mpira wa spidi, gusa twende, ndo Stellenbosch style yao.
Ndio.
Wana watu kama akina Edgar William hivi, akina Salum Kihimbo, na ndio maana nawaambia Simba warejee video ya mechi ambayo sisi tulicheza nao, ule mpango ambao tuliingia nao wautizame ule, basi itawasaidia kwa kufanya vizuri kwenye huo mchezo.
Itawasaidia huko mbele ya safari, sio?
Sisi tunataka washinde ili dua zote sasa zihamie tarehe 21.
Unaonaje baadhi ya wasemaji wanaosema wao hawaiombei dua Simba?
Sio watu wa mpira. Hiyo ni fact. Simba wanaiwakilisha Tanzania kimataifa, alafu tunawaombea wafanye vibaya.
Ndio.
Wewe unataka nini? Kwa sababu wameshindwa kufika huko ambako wao wamefika. Basi kama huwezi kupongeza ungana naye. Yaani kama huwezi kumshinda ungana naye.
Yaani umeshindwa kufika.
Wewe umeshindwa kufika, haupo.
Haupo.
Mwenzako kafika anatamba, yuko semifinals, si ndio? Wewe umeshindwa kufika. Alafu unaleta figisu.
Unaita figisu figisu.
Utaki kusupport.
Wewe ukishindwa kumshinda ungana naye kaka, support. Sisi watu wa mpira, naamini timu zingine zote 15 zilizopo ligi kuu tunawatakia kila laheri Simba.
Ndio. Ndio.
Kama kuna timu moja haitakii kila laheri, sasa hao na mambo yao.
Kuna hiyo timu unaijua ambayo itaki kheri Simba?
Nimesema tu kama ipo hiyo timu. Lakini sisi watu wa mpira tunawatakia kila laheri Simba, mshinde chuma tatu, inawezekana.
Ndio. Bado tusalimiane kwanza, ujambo lakini.
Si jambo.
Uko vizuri?
Rudia huko bwana, jambo bwana.
Niko sawa sawa mzee. Mimi niko vizuri.
Bana.
Si jambo la kitaifa tarehe 20 Jumapili hiyo. Ni Pasaka Day.
Ndio. Na hivi siku hiyo sina nyinyi mtakuwa mnacheza 21.
Ndio. Sisi tunacheza tarehe 21.
Kwa hiyo inabidi mpishe kwanza jambo la kitaifa.
Na ndio maana nimesema, yes, ndio maana nimesema jambo la kitaifa linaanzia Zanzibar.
Ndio.
Baada ya hapo jambo la kitaifa lingine linahamia Tanzanite kwa raha.
Ndio.
Taifa la Zanzibar likishinda litafurahi. Dua, maombi, sala, nguvu.
Na mtawapata. Sema mtawaokota.
Babati.
Yaani nyinyi mtakuwa mna mashabiki wengi.
Kaka, wengi mno, na ndio maana sisi tumeungana nao 100% mnyama sio moja kwa moja.
Moja kwa moja. Sawa. Mara karibu sana hapa mara nyingine tena tumekukimbiza mkuku mkuku. Ratiba yako haikuwa kabisa leo kuja huko, lakini tumekukimbiza na kwa sababu ya heshima ulionayo kupitia Sibuka FM umekimbia na umekuja kuzungumza na sisi walau kwa dakika chache.
Yes. Kabisa.
Fountain Gate ni moja ya timu ambayo mimi binafsi, wewe unajua ninavyopambana na unajua namna ambavyo natamani niione pia inafika mbali.
Kabisa. Ndio.
Ni timu ya kaskazini, timu ya nyumbani.
Kabisa. Ya nyumbani.
Kwa ukiona inasuasua kuna wakati kama mtangazaji unaumia, unajua.
Roho inauma.
Ushawahi kutangaza mpira alafu ukaona labda timu ya taifa Tanzania, sio chama, achana chama, huko chama wala siumiaji.
Chama lako lina ama chama lako.
Yaani labda ndio timu ya taifa Tanzania inacheza, let's say labda na Morocco au na Congo, alafu tumefungwa labda goli 3, alafu mimi ndio kwenye kipaza natangaza mpira.
Yes.
Goal! Tuwafunge wao sasa waone.
Hiyo mimi ilikuwa natokea kwenye zile mechi zetu za national team zile za wanawake, lakini nilikuwa na unajua ndo kile kipindi nilikuwa nateseka sana. Naona timu imekula chuma mbili chuma moja, inakuwaje? Kwa hiyo yes, I can feel hicho ambacho nakizungumzia.
Wanapotangaza mpira. Sawa. Sasa point yangu mimi ni kwamba Fountain mlianza of course mechi za kwanza mlianza vibaya na nini, mlipoteza dhidi ya Simba, mkaja mkanyanyuka mkaanza kushinda mechi zenu, na tukawa tunaona hadi kwenye kuna wakati mlikaa hadi kwenye msimamo na tukaanza kuona dalili ya top 4, lakini ghafla mmeyuka kama mshumaa.
Ndio.
Tunataka tufahamu kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya kwenye klabu hiyo, kwa sababu tayari mlikuwa mna kocha Mohamed Muya, of course mlienda naye alipopigwa tano, management ikaachana naye, baadaye mkampata bwana Matano, naye hivyo hivyo shughuli imekataa. Hapa katikati makocha tayari mmeshaondoa, lakini bado timu haichezi kwa ule ushindani ambao ulikuwepo mwanzo. Kitu gani kipo ndani?
Kwanza ni kukumbushe Devi, ni kweli tulianza vibaya kwa maana mechi ya kwanza tulifungwa hapa na Simba chuma kama 4 hivi.
Ndio. Yeah.
Alafu baada ya hapo sasa ni kama Simba walituboost, walitutia hasira. Kila aliyekuwa anakuja mbele yetu yani pona yake ilikuwa ni sare.
Ndio.
Ikafikia hatua Fountain Gate tuliongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sijui kama mna hizo kumbukumbu.
Yeah, nakumbuka.
Tuliongoza sisi ligi kuu.
Mliongoza mkawa kama lakini kama status za WhatsApp.
Yaani zile nafasi za juu zile, hiyo haijalishi kaka. Kuongoza ni kuongoza tu.
Kama status za WhatsApp.
Yani haijalishi umekaa masaa mawili matatu, lakini wewe umekaa juu.
Hata dakika 10.
Kuna nchi ilitakaga dunia hapa sijui kwa masaa sijui 20 ngapi kwenye vita sijui ngapi dunia. Si mnakumbuka? Kwa sisi tupo kwenye hiyo historia kwamba ni miongoni mwa timu ambazo zilisimama au ziliusimamisha msimamo wa ligi kuu.
Nakumbuka. Mkaa kileleni.
Yaani Simba, Yanga, Azam, Ken Gold wote wakawa kama mkia huko chini.
Watu wakashtuka, hey, wanaenda wapi hawa?
Watu wakasema hiki nini? Kaka, na kipindi kile tulishaanza kufanya mipango ya kufanya paredi la ubingwa.
Kitu gani kilitokea?
Kilichotokea ni mpira. Unajua mpira ni mchezo wa hesabu, mpira ni mchezo wa mipango, lakini mpira wakati mwingine unahitaji kuwa na wachezaji ambao wamekamilika kwa 100%.
Ndio.
Yaani 11 wanaoanza wamekamilika kwa 100%, lakini wale 7 8 wa kwenye benchi na wenyewe pia wamekamilika kwa 100%. Yaani maana yake huwa na kikosi kipana.
Ndio.
Ikitokea mchezaji mmoja amepata shida au ameondoka ama ameumia, replacement yake anayekuja kurithi ile nafasi naye pia anakuja kukupa kitu kile kile.
Ndio.
Lakini nyote mnafahamu sisi tulikuwa tuna changamoto nyingi sana kwenye soko la usajili. Tulikuwa tuna ile bani ya kutosajili.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tuna minor squad, yani kikosi chetu kilikuwa ni kichanga sana. Kwa wachezaji wale 11 ambao walikuwa wanaanza, ulikuwa ukigeuka kuangalia kwenye benchi hivi, nani anakuja kukofa kitu kama hiki kidogo ilikuwa inaleta inatupa shida kidogo kutokana na ile changamoto ya kusajili. Lakini wale wale ambao waliaminiwa, wale wachezaji wazawa kwa 100% walisema hii sisi ni timu yetu, hili ni chama letu, lazima tupambane kuipambania timu yetu, na ikawa hivyo. Lakini kama ambavyo nimesema, nguvu lazima ikutane na nguvu nyingine ili iendelee kuwa nguvu, na ndio maana timu zote zimekuwa zikisajili wachezaji wa daraja linalofanana ili inapotokea nguvu moja imetetereka, basi nguvu nyingine inakuja kufanya vizuri. Edgar William na Selemani Mwalimu kuna nyakati walikosekana kwenye kikosi chetu kutokana na majukumu yale ya kitaifa.
Yes. Wakati timu ya taifa nakumbuka.
Nafikiri tatizo lilianzia pale. Makali yetu pale mbele yalipungua. Yaani timu ilikuwa inacheza kwenye base ya
Unakumbuka swali langu nilikuuliza ukanijibuje?
Alikataa huyo, alikataa kabisa.
Ngoja nimkumbushe hapa hapa. How to play ile sauti.
Nilikataaje? Nilikataaje? Hebu nikumbusheni.
Ah, wewe ulisema mna squad pana, wachezaji wawili hawezi kuathiri kikosi.
Nilikuuliza swali nikakwambia Isa, wachezaji wenu wawili muhimu wanaondoka, Selemani Mwalimu pamoja na Edgar William. Unadhani kwamba kuna upungufu wote mtakuwa nao kwenye kikosi chenu? Ukasema Fountain Gate, tena ukazungumza kwa mandate, Fountain Gate tuna kikosi kipana.
Yes, of course. Of course, Devi. Nilijibu hivyo, tulikuwa tuna kikosi kipana kwa sababu niliamini Nicolas Gian yuko alikuwa anasubiri.